Katika maisha tunayoishi siku zote huwa tunakutana na watu mbalimbali na tunahitaji kuwafahamu watu zaidi. Aidha akiwa ni mpenzi umekutana naye kwa mara ya kwanza, ama imekuwa tu ni rafiki wa kawaida ambaye umeweza kukutana naye kwa mara ya kwanza. Sasa unahitaji kumfahamu na kuweza kumjua zaidi. Leo nitakwambia ni jinsi gani unaweza kumuuliza ama ni maswali gani ambaye unaweza ukamuuliza na yeye akaweza kufunguka, basi ukaweza kumfahamu zaidi na kumjua zaidi huyo mpenzi ambaye umeingia naye katika mahusiano kwa mara ya kwanza, ama huyo rafiki ambaye umeingia naye katika urafiki kwa mara ya kwanza, ili muweze kujuana zaidi. Kila mmoja kama tunavyofahamu ameumbwa na familia yake au ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na kila mmoja kazaliwa na familia yake, lakini kila mmoja vile vile amelelewa na malezi aliyotokea kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku unahitaji kumjua huyo mtu wako zaidi na zaidi, ama kuwa naye karibu ili uweze kumjua kiundani zaidi. Sasa ni maswali gani ambayo unaweza kumuuliza pale tu unapokuwa naye tayari unajua kabisa labda mmebadilishana namba za simu, mnaweza kuchati au mmekaa tu mkiwa mnapiga story. Ni vitu gani ambao unatakiwa kumuuliza ili uweze kumjua zaidi? Yani vipo vitu vya kumuuliza vya kumuudhi na vipo vitu vya kumuuliza vya kuweza kumfurahisha. Katika video hii nitaenda kukueleza ni maswali gani ambayo unaweza kumuuliza huyo rafiki yako ama huyo mchumba wako ama mpenzi wako ambaye mmeshaanzisha mahusiano ama tayari mmeshaanza urafiki kwa mara ya kwanza. Karibu sana. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Ni kuombe tu kwa wewe ambaye unajiunga nasi kwa mara ya kwanza ama umepitia tu katika video yetu hii hapa ama makala yetu hii hapa na kuanza kuisikiliza, basi ni rahisi sana kujiunga nasi. Ni kuombe ufanye jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa makala zako hizi hapa pendo kabisa, na utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendo kabisa hii hapa ya KBTV. Mara zote tunajitahidi na mara zote tunakuwa bora zaidi ya jana. Karibu sana na tuendelee. Bwana, hapa nipo kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa. Sehemu ya kwanza, unaweza ukamuuliza huyo rafiki yako ama huyo mpenzi wako ambaye umekutana naye kwa mara ya kwanza. Unaweza ukamuuliza swali la kawaida sana na yeye bila kujishtukia chochote, ili aweze kuona ni swali la kawaida, lakini pembeni ndio utaanza kufunguka zaidi ili kuweza kumchimba zaidi na kumjua zaidi. Swali la kwanza utamuuliza tu katika stori zenu, unamwambia tu kwamba umezaliwa mwaka gani. Tunafahamu wengi wao hapa duniani huwa wanaficha mambo, au sio? Au miaka. Anaweza akakudanganya akakwambia mimi nimezaliwa mwaka fulani, lakini haya maswali unayomuuliza na majibu atakayokuwa anakupatia, jaribu kuyahifadhi kichwani ili ikipita hata siku mbili tatu uweze kumuuliza tena maswali hayo haya, alafu je, umuone huyu mtu uliokutana naye ni mkweli ama ni muongo. Unaweza tu kumuuliza umezaliwa mwaka gani, lakini anaweza kukujibu jibu lolote ambalo anaweza kujisikia kujibu, labda nimezaliwa mwaka fulani, labda nimezaliwa mwaka huu. Unaona hapo hapo akashusha na stories zingine tena, bana, mimi nilivyozaliwa ilikuwa 1 2 3, yani akakupa historia yake fupi yani. Kwa hiyo ukawa unamnukuu, lakini wewe nukuu, jambo la kwanza ni kwamba tarehe yake na mwezi wake wa kuzaliwa. Anaweza akakuuliza, kwa nini unaniuliza hiyo? Anasema hapana, nimekutana na mpenzi ambaye nampenda, nimekutana na rafiki ambaye ni mwema. Unaona, kwa hiyo naweza nikawa najua tarehe yako ya kuzaliwa ili hata ikiwezekana katika siku muhimu zile za birthday niyo nashiriki au niyo nakufanyia surprise. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuona vile vile wewe uliomuuliza swali hilo ni mtu ambaye una malengo na yeye na ni mtu ambaye uko makini na mahusiano yako ama na urafiki wenu. Tuende katika sehemu ya pili tuweze kujua tutamuuliza maswali gani huyu mtu ambaye tumekutana naye kwa mara ya kwanza, iwe ni rafiki, mchumba ama mpenzi ambaye tunahitaji kuanzisha naye mahusiano kwa mara ya kwanza, mahusiano ya kiurafiki, ya kiuchumba au ya kimapenzi. Ni maswali gani ambayo unaweza kumuuliza ili na yeye vile vile aweze kufunguka na uweze kumjua zaidi. Swali la pili, utaweza ukamwambia kipi ukifanyiwa hukasirishwa sana, yani kipi ambacho unaweza ukifanyiwa wewe unaweza ukakasirika sana, unaona, au unaweza ukakasirishwa sana. Kwa hiyo hapo anaweza kufunguka na ukamjua kabisa mtu huyu nilionaye kwamba nikiweza kumfanyia kitu fulani ama akifanyiwa kitu fulani Huwa anakasirika sana na huwa anachukia sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kumwepuka mtu kama huyo, hususan kwa katika yale maneno au katika yale zile lugha ambazo unajua zinaweza zikamkasirisha, au katika mambo ambayo unaweza ukafanya yakamkasirisha. Kwa hiyo unaweza ukawa unamjua zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tuko kwa ajili ya kumjua huyu mtu tuliokutana naye kwa mara ya kwanza, awe ni rafiki ama mchumba. Kwa hiyo mwisho wa siku ili mahusiano yaweze kuwa ni mazuri. Tuende katika sehemu ya tatu tuweze kumjua mtu huyu ambaye yani umekutana naye kwa mara ya kwanza, iwe ni rafiki ama mchumba ama mpenzi, ni vitu gani ambavyo unaweza kumuuliza au ni maswali gani ambayo unaweza kumuuliza ili na yeye uweze kumjua zaidi ama mjuane zaidi na zaidi. Sehemu ya tatu inasema kama mtu akikuudhi afanye nini ili uweze kumsamehe? Yani unamuuliza swali hilo yeye, kama mtu anaweza kukuudhi ni kitu gani anaweza kukifanya ili uweze kumsamehe? Basi hapo anaweza kufunguka moja kwa moja na ukaweza kumjua zaidi kiundani na ukaweza kujua zaidi ni kitu gani ambacho ukiweza kukifanya wewe, basi moja kwa moja yeye anaweza, unaweza ukafanya jambo gani ili aweze kukusamehe au aweze kurudi kuwa sawa. Kwa hiyo mtu kama huyo ni rahisi sana kama utakuwa unamuuliza maswali kama hayo, naye atakuwa akifunguka na moja kwa moja, basi utajua uko na rafiki wa design gani ama uko na mchumba mpenzi wa design gani na ni kipi ambacho anakipenda, kipi ambacho hakipendi. Tuende katika sehemu nyingine ya tano ili tuweze kujua, sehemu ya nne ili tuweze kujua zaidi ni kitu gani, yani uweze kumjua kiundani zaidi. Yani sehemu ya nne inatuambia au inamuuliza unapenda kula chakula gani? Unajua kuna maswali mengine yanakuwa sio muhimu sana, lakini maswali kama haya ukimuuliza ni maswali fulani yale zuga ambaye anasijua kabisa huyu mtu ana lengo gani na ana nia gani. Kwa hiyo unamuuliza vipi, unapendelea kula chakula gani? Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akafunguka, bana, mimi nakula hiki nakula hiki, lakini sana sana napendelea chakula fulani. Basi hapo moja kwa moja unaweza kumjua kabisa huyu rafiki wa sasa hivi ama huyu mpenzi mchumba wa sasa hivi, unaweza kumjua zaidi ni chakula gani ambacho anapendelea kula, na mwisho wa siku unaweza, kama ni mchumba wako wa kiume basi kama ni mchumba wako wa kike basi mwisho wa siku unaweza ukawa unafanya vile vitu ambavyo anavipenda katika historia yake. Tuende katika sehemu ya tano ili tuweze kumjua zaidi huyu mtu anapendelea nini zaidi katika maisha yake, au anapenda vitu gani zaidi katika maisha yake na ni vitu gani ambavyo havipendi zaidi, lakini lengo ni kuweza kumjua kiundani zaidi. Sehemu ya tano inasema hivi: unapenda au unampenda mpenzi wako aweje au avaaje? Kwa hiyo utakapomuuliza hivyo kwamba yeye anapenda mpenzi wake aweje ama avaaje, kwa hiyo mwisho wa siku kabisa anaweza kufunguka na unaweza ukajua kabisa huyu mtu anapenda mpenzi wake aweje ama avaaje vaaje. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuwa amekupa nafasi nzuri sana ya kuweza kumfahamu na kumtambua kwamba huyu mtu labda nikivaa hivi atachukia, nikinyoa hivi ama nikisuka hivi hapendi. Kwa hiyo mwisho wa siku utaweza ukizidi kumjua zaidi huyo rafiki ambaye uko naye kwa sasa, ambaye mmekutana kwa mara ya kwanza. Aidha mkawa mnachati kwenye simu au mkiwa mmekaa mnaongea ana kwa ana. Haya ni maswali mema kabisa ya kuweza kumuuliza na kuweza kumjua zaidi. Mara nyingi unaweza kukaa na mtu mkawa mnaongea mnapiga story hadi story zikaisha, ukawa hauna kile kitu cha kuongea. Unaweza ukashangaa hata umeongea kitu ambacho ni cha aibu yako ama ni udhaifu wako, lakini mwisho wa siku mtu yule akaweza kuutumia udhaifu wako. Lakini katika haya maswali ni maswali ya kawaida sana, mtu kupenda chakula ama kupenda kuvaa nguo fulani ama kupenda kitu fulani sio udhaifu hata siku moja. Lakini vile vile tunaendelea kumfahamu mtu huyu na kumuuliza maswali haya yafuatayo. Sehemu ya sita inakuambia kwamba kitu gani huwezi kukisahau katika maisha yako. Yaani unaweza ukamuuliza ni kitu gani ambacho yeye hawezi kukisahau kabisa katika maisha yake. Basi mwisho wa siku unaweza akafunguka na unaweza ukamjua vizuri kabisa mtu huyu kumbe hapendi kitu fulani. Ukifanya hiki hapendi, Yaani ukifanya hiki hii aishatokewa na kitu hiki ambacho hakisahau katika maisha yake. Kwa hiyo unaweza ukamjua zaidi na kuweza kuviepuka vile vitu ambavyo vinakuwa vikimuumiza katika maisha yake, kiwa ni cha furaha au kiwa ni cha huzuni. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukawa unafanya ili kuweza kumridhisha, maisha yaweze kuendelea. Twende katika sehemu ya saba na tuweze kujua ni kitu gani ambacho vile vile ama ni swali gani ambalo unaweza ukamuuliza mtu huyu na akaweza kufunguka kwako na kujiachia na ukaweza kumjua zaidi kiundani, huwa anapenda nini na huwa hapendelei nini. Sehemu ya saba inatuambia au inamuuliza ni kituko gani ambayo ulishawahi kukifanya au ni kituko gani ambacho unakikumbuka huwa unacheka sana ulishawahi kukifanya utotoni. Yaani katika utoto wake, katika maisha yake yaliyopita ya zamani sana, yani hapo utakuwa ukimkumbusha vitu vingi sana. Utakuwa ukimuuliza ni kituko gani ama ni vituko gani ambayo alishawahi kukifanya kwenye utoto wake ambavyo hawezi kuvisahau, au ni kituko gani ambavyo alishawahi kukifanya katika utoto wake na huwa akikumbuka anafurahi sana na anacheka sana. Hapo ni njia nyingine ya kuweza kumjua huyu mtu alikuwa na tabia gani kuanzia utoto wake hadi kufikia ukubwani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa na zile tabia za kurithi. Unaweza ukamuuliza swali ukagundua kumbe alivyo sasa hata utotoni ndivyo alivyokuwa. Nikwambie tu mpenzi mfuatiliaji wa makala yako pendwa kabisa hii hapa iliyokujia KBTV. Kujiunga rasi ni rahisi mno, jaribu kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa KBTV na makala zako pendwa kabisa kama hizi hapa. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Ni kuombe sana uweze kufanya jambo la kiungwana tu, uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia, haina gharama yoyote kujiunga nasi. Mara zote ndo kama nilivyokueleza, tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Mpaka katika video ijayo, asante, nikushukuru sana kuwa nanyi mpaka sasa hivi hapa tulipo. Niwaambie tu